Jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba ubuheri wa afya. Karibu sana kwenye makala uyapendayo ya Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2022, Rais wakati huo Uhuru Kenyatta alitia saini mswada kuhusu afya ya akili uliolenga kulinda maslahi ya watu walio na matatizo ya akili, akitaja matatizo ya akili kuwa janga la kitaifa. Sheria hiyo ililenga kuzuia na kupunguza athari zinazotokana na matatizo ya akili, kuwatangamanisha kwenye jamii waathiriwa na kulinda haki za waathiriwa. Sheria hiyo ilinakili kuwa mwathiriwa wa afya ya akili anayenyanyaswa au aliyetelekezwa anastahili kuwekwa mahala salama na kufikishwa hospitalini katika muda usiozidi saa 24. Kumbuka kwamba mwaka 2019 rais wakati huo alibuni jopo lililotathmini na kutoa mapendekezo ya namna ya kukabili matatizo ya akili. Je, Wakenya wanafahamu yaliyomo kwenye sheria hii au hata wanavyoweza kufaidika? Je, kuna lolote la kujivunia tangu kupitishwa kwa sheria hiyo? Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya majadiliano, ambapo leo tumezungumza na maafisa wawili wa polisi ambao wamepitia msongo wa mawazo kutokana na mazingira yao ya kazi. Studioni vile vile tuko naye Daktari Vincent Makoha ambaye ni mkuu wa kitengo cha ushauri na nasaha katika idara ya polisi, na vile vile tuko naye Daktari Naiseta Ireri ambaye ni mwanasaikolojia. Asanteni sana kwa kuwa katika studio zetu.
Asante sana.
Nyinyi mmewahi kupata msongo wa mawazo ama nyinyi ni mko tu sawa?
No, tumewahi pata, tumewahi kuwa na
Mtatusimulia tutakaporudi katika majadiliano.
kweli.
Lakini upande wa pili kama ilivyo kawaida niko naye Rebecca Muiruri Mulure. Beki, leo umetuandalia nini? Na wewe binafsi umewahi kupitia msongo wa mawazo?
Asante sana Zubeida. Mimi mwenyewe nimewahi kukumbwa na msongo wa mawazo mara kwa mara. Wakati mwingine kuna wakati ambapo mambo yanakuwa mengi Zubeida, alafu kisha najipata nikiwa na msongo wa mawazo. Sijui kama wewe pia umekuwa na hali kama ile.
Mara nyingi vile ambavyo umetamka, lakini mwaka uliopita ndio ilikuwa mbaya zaidi. Nilikuwa na mwaka mrefu baada ya kumpoteza mama. Kwa mara ya kwanza nikajua kuna grief therapist. Mimi sikujua kwamba kuna mtu kama huyo ama mshauri kama huyo, lakini natumai kwamba ilisaidia pakubwa kuweza kuzungumza naye. Sijui ulitafuta ushauri wapi?
Pia nami nimetafuta ushauri wa mshauri, nimetafuta pia marafiki kuongea na mi huongea sana Zubeida, unajua mi huongea sana. Nina marafiki ambao nawaamini, naweza ongea na wao, ama pia wakati mwingine inaweza kuwa tu hata ni mtu ambaye sijui, labda niko kwenye taxi, niko kwenye gari la taxi tu, alafu naanza tu kuongea na yule dereva. Huwa naongea sana, huwa siweki mambo kwa moyo wangu, like, ile kufungia mambo. So nikiongea mara mingi huwa inanisaidia sana kuweza kukumbana na ile hali, na naweza angalau na feel relieved, eh? Nakuwa relieved sana wakati naweza kuongea. Nikiongea najua basi nimeweza kusuluhisha part of it, eh? Sijui, yeah, other than therapist, huwa unafanya nini kingine?
Napenda kuimba sana na napenda kusikiza ngoma. Kwa hivyo inasaidia sana. Napenda kucheka sana vile vile.
Inasaidia. Wewe najua pia movies unapenda sana.
Na maombi kwa wingi, naam.
Yeah, na maombi pia. Kweli hatuwezi kuondoa swala hilo, kwani Mungu anasaidia mtu sana kuweza kuondoa hayo mawazo.
Naam.
Basi vile tungependa kuuliza ukiwa pale nyumbani, je, umewahi kukumbwa na msongo wa mawazo? Je, umewahi kukumbwa na msongo wa mawazo? Na nini kilisababisha? Nini ambacho kilisababisha? Na tunataka kujua pia, je, wewe hufanya nini ili kukabiliana na msongo wa mawazo? Je, wewe hufanya nini ili kukabiliana na msongo wa mawazo? Mtumie jumbe zako kwenye nambari 22155. Nambari hii haina malipo. 22155. Nitakuwa nikisoma jumbe zako hapo baadaye, pia kwenye mtandao wa X @ZubeidaKananu, @RebeccaMiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli, yani hashtag kioo cha hoja. Na nitakuwa nikisoma hoja zako hapo baadaye. Tueleze, je, umewahi kukumbwa na msongo wa mawazo na ni nini kilisababisha na ni vipi ambavyo uliweza kufanya ili kukabiliana na msongo wa mawazo, na wewe unafanya nini? Zubeida.
Naam, shukran sana Beki. Bila shaka ni jumbe ambazo zitatusaidia sana kuweza kutafuta suluhu katika wakati huu ambapo kila siku tunapata mtu anajitoa uhai, anatoa wengine uhai.
Wengi wanapitia msongo wa mawazo, sijui wanatumia mbinu gani, labda zitawasaidia wengine. Na leo tumeweza kuzungumza, mtazamaji, na maafisa wawili wa polisi. Mmoja ni Clement Erumu, mzaliwa wa Loima, kaunti ya Turkana. Alishuhudia mara kadhaa wenzake wakiuawa kwenye mashambulizi ya kigaidi, hali ambayo ilimwathiri pakubwa na akaondoka kazini kwa takriban miaka 8. Sasa hivi ameanza kupokea zile huduma za kuweza kumsaidia kuweza kupona, kwa sababu ametusimulia kwamba kwa takriban miaka 8 amekuwa akihangaika kutokana na zile amekuwa akikumbuka mitutu ya risasi, vile ambavyo aliwaona wenzake wakifariki, jambo ambalo anasema lilimwathiri pakubwa sana. Vile vile tumezungumza naye Daktari Sajenti Moses Kimenchu, mzaliwa wa Tharaka Nithi, ambaye vile vile anasema katika kazi zake alipokuwa afisa, alipoingia katika kikosi alipata uraibu wa pombe. Je, aliweza kujinasua vipi? Tupate kusikiza kauli zao. Naam, asante sana kwa kuzungumza nasi. Labda kabisa uanze kwa kujitambulisha, majina yako kamili na unafanya kazi gani?
Kwa majina naitwa Clement Erumu, nimekuwa nikifanya kazi ya polisi.
Labda utusimulie yaliyofanyika miaka 8 iliyopita na yalikuathiri vipi?
Awali nilikuwa nikifanya kazi ya polisi. Nafanya kazi ya polisi pale Mandera Elwak Police Station. Kuna tukio ambazo zilikuwa zinafanyika pale Elwak, ambushes za Al-Shabaab. Kumbukumbu ambazo niko nazo hadi sasa hivi. Kuona mwenzako na wenzako akipoteza maisha ilinitia uoga, kaona labda mimi nitakuwa next. Yana mazishi ya rafiki yangu, may his soul rest in peace. Nilipomaliza mazishi ya rafiki yangu, nilikuwa na revenge mission, ningelipisha kisasi because I have grown in a place that is volatile, the border of Kenya and Uganda. So I have grown katika hiyo maisha ya bunduki tu. Well, I'm not a coward, by the way. I'm not a coward. It's just because of the young, maybe the young family I had by then. My first daughter was 2 years by then. Because of the young family who are looking up to me by that time, and even my siblings. So ni uoga tu ndio ilinitia, ndio iliniingia. Niliporudi pale nyumbani, I was wild, even to my family. Mara mingi tumekwaruzana na mama pale nyumbani, hata akaenda kwao, lakini bado nilirudi, kaenda kwao, nikaombana msamaha, akarudi, tukaishi naye. Nilijitenga pia na jamii, sababu watu walikuwa wakinisema midomoni mwao, hata familia yangu, huyu aliacha kazi kwa sababu sasa sikuwa na mapato ya kukimu familia yangu. Nilikuwa nikitembea pembeni, nalala, sina hata usingizi. Sasa hivi ndio niliambiwa na daktari kwamba ilikuwa ni msongo wa mawazo ndio nilikuwa nayo. Ilikuwa nirudi kazini, niliabiri gari hadi hapa Nairobi, mwili kakataa, kajipata tu nimerudi nyumbani mara tatu hivi. So nimekuwa nyumbani all through hizo miaka 8. Last month nikiwa kazi yangu ya mjengo, nikaona mmoja, Dr. Sergeant Moses Kimenchu, a great man whom I really appreciate so much. Alikuja pale, kwanza tulikuwa na uoga aliponiita, nilikuwa nafikiri kwani nimefanya kosa gani? Aliniita pembeni, akaniongelesha, akasema ananitafuta. Alichukua muda ya masaa 8 hivi, tukaandamana naye hadi kwangu, akanipeleka tu some processes pale ya mentorship kidogo. Hapo ndipo alitambua kwamba mimi ni mgonjwa. At first I denied that I'm sick. During our time, the chaplains was not there. How I wish ingekuwa pale, nafikiri ingenishika mkono. Hii maneno ya msongo wa mawazo, trauma, singepitia. Singepitia.
Nilianza kufanya kazi kwa idara ya polisi kutoka mwaka 2004 na kwa sasa niko na miaka karibu 20 nikifanya kazi ya serikali na nina furaha sana kwa sababu baada ya kuingia kwa kikosi cha polisi, hapo mwanzo nilikuanga mshonaji wa viatu. Si kwa Kiswahili mnamuitaje, ambao kwa kimombo anaitwa Cobra.
Nikashona viatu, nimefanya kazi ya car wash, nimefanya hata houseboy, nimewahi kufanya kazi. Mwisho nikapata kazi ya polisi kama constable. Kwanza nilikuwa upande wa administration police, kidogo tukaunganishwa nikaingia Kenya Police. Kutoka pale nimefanya station kama 8, na nilianza kule upande wa tunaita forward area, upande ya Garissa, Mandera, Wajir, then nikaenda Kakamega. Na pale Kakamega kuna rafiki mmoja nilipata ambaye anaitwa Kitangala. Alikuwa rafiki yangu sana, na Kitangala alikuwa rafiki tulikuwa tunafanya naye kazi, lakini alikuwa mzee, alikuwa na kitu 48 years na alikuwa mzee wa kubobea ulevi sana. Saa ingine hata ananiomba pesa kidogo nampea. Wakati huo nilikuwa kijana, sasa pesa haikuwa shinda vile, yani mnasaidiana. So one day tukawa tunatembea naye, sababu pale mbeleni wakati nilikuwa nashona viatu, saa ingine unaenda unagonga kamoja, lakini pesa iko inatosha vile. Saa ingine mahali niliajiriwa houseboy, hapo ndio tulikuwa tunakunywa na mwenye alikuwa ameniajiri. So kupata kazi nikapata tena kwa kikosi, ulevi ni mwingi. So we used to just kuwa na one for the road na huyu mzee. Sasa siku moja tukatokea kiasi na mzee baada ya serikali kutuongeza mshahara. Ulikuwa na kamshahara kiasi mwaka wa 2007. Na wakati tulikuwa tunarudi ilibidi nibebe huyu mzee mpaka station. So baada ya kubeba yeye, mimi pia nikazidiwa. Ikawa sasa nilikalisha yeye hapo, ndio sijui nani anaweza tembelea hapo. Unajua watu hufunguliwa mbuti wakati wakiwa wamelewa. So nikaona nikiwacha huyu mzee kesho atasema mi nilimwacha, mi ndio niliuza yeye. So ilibidi tukae na yeye mpaka dakika ya mwisho, mpaka asubuhi tukatokelezea station. Na wakati tulifika kwa station ikawa bado tumepangwa kazi. Hiyo harimoni tukaenda kufanya kazi na yeye. DC akakuja mapema sasa mpaka usaruti. So huyu mzee kumbe bado anabeba kwa mfuko, akaangusha, tunakaitanga kanusu, akaangusha kwa varanda. So kidogo tukashikwa, tukawekwa kwa sero, tukakaa sero siku 8 kwa sababu tumeangusha pombe kwa ofisi ya mkubwa. Lakini sasa tukasema mkubwa ndiye ameangusha. So kesi ikaishia hapo. Wale ambao watu ambao wanabobea hii vitu wengine ni wajanja, Na werevu ile ambayo huwezi ukajua. So kutoka pale nikawa na stress nyingi sana. Tukakaa sero siku 8, mwisho tukapigwa transfer, mimi nikaenda pande ya Mount Elgon. Sasa kule ndiko nilipata sasa shinda nyingi sana, nikawa hata na depression. Sababu ya huyo mzee sikujua alienda wapi hadi akaenda akafa. And a deep depression, nikatibiwa pale hospitali ya Magoro Hospital ambayo iko Teso, Busia County. Sasa pale nilipata mshauri ambaye aliniongelesha sana na nikatumwa masomo ya kusoma zaidi. Na nilipotumwa masomo Kenyatta University, hapo ndio nilianza kuelewa ya kwamba ulevi ni ugonjwa na si ugonjwa ambao watu wanafikiria ni rahisi. Ulevi inaathiri police officers na njia gani? Kitu ya kwanza, wakati wanapata mshahara, sana sana wengi wako mbali na nyumbani. Wakati walianza kazi mahali wanaenda tu immediately, every police station kuna club. Pale ndio kijana mdogo anaanza ulevi. Number two, issues ya alcohol and drugs sio issue sana kwa askari. Hatusomeshwi kuhusu ulevi, vile tunaweza wacha, vile naweza kukimbia. So unapata officer anaingilia ulevi, anawacha familia, kumanage ile pesa tena ni shinda, sababu pia tusome mambo ya financial management. Unapata sasa kuna issue kubwa sana pale.
Haya, mambo ya counseling haikuwa kwa kikosi, haikuwa all that kwa kikosi, lakini kwa saa hii nafurahia sababu tuko na directorate ya counseling and chaplaincy ambayo mimi mwenyewe ninaipigania sana, kwa sababu pale ndio officers wengi sana wanafungua roho zao. Unapata saa hii askari akigonjeka anapelekwa rehabilitation. Mbeleni hatukuwa na mambo ya cover, insurance cover, eh? Kama kungelikuwa na insurance cover, rehabilitation kulipa ni pesa nyingi. Therefore sasa askari atachukuliwa aende afanyiwe counseling, mwishowe apelekwe hospitali, ile cover italipa, apelekwe rehabilitation. But there before hakukuwa na vitu kama hizi. Therefore wengi walikuwa naumia, hawangelipata mahali pa kwenda maybe kuvomit shida zao, kueleza shida yake iko hivi na hivi. Kile kilikuwa kinaendelea ni discipline, disciplinary action. Mtu anastakiwa sababu maybe alikuwa na msongo wa mawazo, akafanya kazi vile ifai, na kumbe watu wengi sana hawakuwa wanajua kumbe ni ugonjwa. But saa hii kuna nafasi ambaye mtu anaweza eleza.
Kenya na washauri tu tuzungumze, let us speak out. Zungumza tu, there are challenges there, ni lazima pale kazini. Zungumza to your immediate senior, zungumza. Suicide sio suluhu, it's not a solution. Most of them, my colleagues, najua wengine committed suicide. Sio suluhu. I almost went to the same. If it were not for the rescue of Dr. Sergeant Moses Kimenchu, sijui ningekuwa wapi sasa. Suluhu iko saa hizi kwa polisi, solution is there. Na ningeomba tu nikifanikiwa in future, if I advance my studies, nitaenda kusomea psychology, mental psychology, nisaidie askari wenzangu ambao walipitia shida yenye mimi nilipitia through. Niko tayari. I will work in hand with Dr. Kimenchu. He has inspired me a lot. He has made a turning point in my life.
Naam, asante sana kwa kuzungumza nasi na tunakutakia kila la heri. Tunajua kwamba utafaulu na ndoto zako zitatimia.